Karibu na endelea kusubscribe kwenye chaneli yetu at Nafri Entertainment News ili tuzidi kuwa karibu zaidi. And of course kuna mengi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini pia kikubwa zaidi kutoka nchini Kenya, kuna moja kati ya story ambayo imezua gumzo baada ya mwanadada Huddah Monroe kutoka nchini Kenya ambaye tunafahamu moja kati ya kina dada wamekuwa socialite for a very long time, lakini mara nyingi ni mtu ambaye amekuwa haishi nchini Kenya, amekuwa akiishi zaidi Dubai na kadhalika, lakini pia akisafiri kwenda maeneo mbalimbali. Sasa Huddah Monroe ameshare ujumbe kupitia Insta story, na ule ujumbe ulikuwa unazungumzia zaidi swala zima la burudani kwa upande wa Kenya, na akasema kwamba burudani ya Kenya ni uchafu. Kwa nini ni uchafu? Kwa sababu yani klabu ziko na watu wamejaa kwa ajili ya kuspendi pesa, lakini hakuna vibe mule ndani, utasema wako msibani. Tafadhali msije mkafanya sherehe kwa Kenya. Lakini hakuishia hapo, kuna baadhi ya watu wakamjibu wakamwambia kwamba hapana, huo ni uongo, inawezekana ulienda klabu ambayo si sahihi. Lakini yeye akawajibu na kusema kwamba hapana, si club tu, kuna sehemu ambazo unakuta ni maarufu nzuri, lakini burudani, yani upande wa burudani ni sifuri. Umeona bwana. Kwa hiyo unakuta watu ambapo wanapenda kuspend pesa, kula bata, kuenjoy, lakini ndio maeneo ambayo unakuta hayana vibe. Umeona bwana, yani unajikuta unatamani tu kutoka. Akatoa mfano akasema kwamba hebu nenda kwenye klabu Uganda, nenda labda Tanzania kama Next Door, utashtuka, utaki kurudi nyumbani. Kwa nini? Labda ngoja na mimi itabidi niwe na VIP yangu, VVIP yangu. Umeona bwana, huo ni ujumbe ambao Huddah alishare kupitia Insta story, lakini baada ya kuwa ameshare, of course reaction zikawa za aina tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti, na moja kati ya watu ambao aliamua kushare la kwake alikuwa ni bwana Dufla Diligon kutoka kule nchini Kenya, ambaye alisema Huddah, wewe ulikwenda klabu ambayo sio sahihi, ndio maana unaanza kutupigia makelele, njoo tukupeleke machimbo ambayo ni sahihi. Huwezi ukatamani hata kurudi uko nyumbani kwako. Huo ni ujumbe kutoka kwa bwana Dufla Diligon kwenda kwa Huddah Monroe. Lakini all in all, nafikiri inawezekana yeye atakuwa amefanya research zake na amekwenda katika hayo maeneo, that's why ametoa hiyo opinion yake ama ilo wazo lake kuhusiana na namna ambavyo anaona kwamba kuna maeneo ni maarufu lakini burudani haiendani na umaarufu wa hilo eneo. Burudani inayotolewa pale haiendani na hadhi ya hilo eneo. Ndio maana yeye ameona pia sio vibaya akishare kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram. Inawezekana kabisa akawa yuko sahihi, lakini pia inawezekana kwa nafasi nyingine akawa hayuko sahihi. Unaweza ukashare na kulike na ukatuambia pia kama unatoka Kenya, hebu tuambie hapo chini wewe unafikiria yuko sahihi au hayuko sahihi.